Okay, karibu sana kwenye VOTENT leo ikiwa ni Jumatatu fulani hivi, Monday Monday, au sio? It's been a while, muda mrefu sana. Hatujaonana hapa, au sio bana eh? Yeah, sio kwamba hatujaonana mimi na wewe. Amna, hatujaonana tukiwa hivi yani, au sio bana?
Yes, exactly.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko fresh?
Mi niko fresh.
Watu walikumisi sana, mambo yanaenda.
Ah, kuna meme moja inasema one day Monday will kill us. Sijui kwa nini.
Why?
I don't know. Wewe hujui Monday kwako yani ikifika Jumapili, ikifika ile Jumatatu asubuhi, wewe unaichukuliaje Monday?
Okay, kutokana na utafiti mmoja ambao ulifanywa na chuo kimoja nchini Marekani, walizungumza kwamba unajua watu wengi ambao wanafanya kazi hasa hizi za kuajiriwa wanafanya kitu ambacho yani kazi hawazipendi, lakini wanasukuma mitikasi, wanafanya hizo kazi kuhakikisha kwamba maisha yanafanyaje, yanaendelea.
Mm.
Sasa Jumapili amekula bata sana, alafu Jumatatu anaenda kwenye kazi ambayo haipendi, unajua so kunakuwa kuna msongo wa mawazo na vitu kama hivyo.
Kwa nini uipendi kazi ambayo inakufanya unakula, una enjoy?
Umenielewa vizuri?
Why?
Kwa sababu mitikasi tu iende.
Ehe. Okay.
Unapata kitu ambacho sio unachokitaka ila unachostahili kwa wakati huo.
Mhm. Okay.
Shanifahamu vizuri. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Tifa TK. Yeah man, kama kawa kama kawiz. Lakini pia tuko na ndugu yetu, au sio? Mwana ambaye anafanya music kutokea ndani ya Luxury Mwanza. Amekuwa mtu wa safari sana, unajua mtu fulani hivi ambaye hatulii, au sio bwana?
Yes, for real.
Na juzi bwana alituletea msanii wake anaitwa Nams, of course, eh?
Mhm.
Alikuja hapa nini au vipi eh? Sisi tulimpitisha kama yeye kampitisha, sisi ni nani?
Ni nani sisi tukatae?
Leo leo kamtia kwenye track, au sio? Ngoma inaitwa Alone. Ukisikia Alone na wewe unavyoichukulia Alone ni nini?
Mimi yani alone unapata vitu vingi sana.
Okay.
Kuna alone naweza nikasema kuna upweke alone, lakini pia alone unaweza ukakichagua kitu kimoja kikawa kwenye maisha yako alone kama alone.
Na vipi?
So unaweza ukamuuliza.
Au sio? Okay, bwana tuko na Love Faces in the building, au sio? Kwa mara ya kwanza pia tunakuja kuitambulisha brand new track, au sio? Ngoma inaitwa Alone.
Mhm.
Brother, ni aje?
Kama kawa, fresh kabisa.
Fresh. Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu, nadhani kama uzima bado upo ni jambo la heri sana.
Mambo yanaenda, au sio?
Yep.
Bwana, karibu sana kwa mara nyingine. Hapa ni nyumbani, au sio bana?
Shukran sana.
Yeah, so karibu sana.
Shukran sana sana.
Siku zinaenda, mwezi wa 7 huu.
Shukran. Ya, ni kweli.
Mwaka huu ulisema ni mwaka fulani hivi ambao moto yani uko tu pale pale. Mpaka sasa hivi tumerelease track kama ngapi vile?
Kama sijakosea nadhani ni track 4.
Track 4.
Yeah.
Ambazo zina video ni ngapi?
Ambazo zina video ni 2.
Ni 2. Tukiacha hii ambayo leo tunaiangalia, tunai preview.
Yeah, ambazo zina video nadhani kama sijakosea ni 2.
Au sio? Haina noma mzee wangu. Tumeona pia leo umetuletea kitu kipya au vipi?
Yeah.
Binti alizungumza kwamba Alone yeye yuko mwenyewe. Sasa sijajua kwako wewe kitu gani ambacho kilisound ukaona Alone inafaa, Huyu mtoto kama hivyo yani.
Yes.
Tulikuwa tunaongelea tu ni mtu na mtu, si unaelewa? Ni kama niko mwenyewe, yani una ile uko mwenyewe kwenye mahusiano yako.
Yeah, man. Okay.
Sijui unaelewa?
Kwamba bado yani sijaipata kwa uzuri kabisa, ni kwamba peace iko yenyewe
Yes.
Yani inategemeana.
ama wewe uko mwenyewe.
Mimi niliongelea mimi na nafsi yangu.
Okay.
Sijui unaelewa kwamba mimi kama mimi kwa peace niko mwenyewe. Sijui unaelewa?
Okay. Na umeshajihakikishia.
Yeah. Sasa inategemea, unaweza ukajua nafsi ya mtu pia. Kila mmoja anaongea kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yake.
Wow.
Sijui unaelewa?
Okay.
Afu nadhani ni kitu ambacho tunafanya kwa sababu ya watu wengine pia. Sio kwamba najiongelea mimi, tunaongelea mawazo ya watu wengi.
Yeah, man.
Yeah.
Okay. Oh, no, yani mimi hapo nataka kumuuliza Love Face kwa sababu amesema yeye yuko mwenyewe.
Uko alone wewe?
Sasa mimi nataka kujua kwamba hii ni true story kwa upande wake au alikuwa anamzungumzia mtu mwingine.
Ndio maana nikasema tunabeba mawazo ya watu wengi.
Ukiniambia mawazo ya watu wengi, nitakwambia kwamba kwa sasa hivi kwa dunia ya kileo ukiyazungumzia mapenzi, kunakuwa kuna kesi nyingi sana za mapenzi.
Yep.
Huyu kamuua huyu, huyu kafanya nini, huyu kamkuta huyu. Sasa yani kwenye mapenzi kwa
True that.
Au sasa si ndio wale watu ambao hawako warone au?
sasa hivi kwa vijana mpaka tugundue kwamba Tuko mwenyewe. Sasa hapo mimi nataka uniambie kwamba ni mawazo mengi kwamba ni vijana kwa sasa hivi kwenye mapenzi wako wenyewe, lakini ukiangalia uhalisia mapenzi sasa hivi mpaka mimi niwe na Sniper tuwe alone. It's so hard.
Yeah, nadhani ni mahusiano ya watu wachache sana huwa yanakuwa hivyo. Lakini tushazoea, unajua kila mmoja akija ni nyimbo ana sometimes analalamika kuna hiki na hiki na hiki.
Yes.
Sasa ukaangalia kitu gani ambacho unaweza kukifanya kikaziba lile swala. Ndio maana ibidi nitengeneza mazingira kwamba niko alone. Ni wachache sana wanaweza kuthibitisha hicho kitu kwamba bana mimi kwenye mahusiano yangu niko mimi kama mimi. Sijui unaelewa? Lakini wengi washazoea tunalalamikaga nayo mavitu sijui nini sawa sijui nini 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 mavitu kibao hapa katikati. Sometimes wafanya kitu ambacho kinaweza kawa happy kwa watu wengine pia.
Okay, na tusalie hapo hapo. Umesema wewe kuna mahusiano ya baadhi ya watu wachache. Sasa kwa nini Love Face ukaamua kuchagua kwenye uchache, haukwenda kwenyewe jopo la watu wengi lipo, watu wengi wanalia, watu wengi wanaumizwa, hukwenda huko, wewe umebaki kwenye uchache, kwa nini?
Mimi nadhani tumepiga story sana na wewe, mlikuwa mnaniambia hilo swala kwa nini nalia sana.
Ehe, yeah, I remember.
Nalalamika sana, sio unaelewa? Kwa hiyo nadhani ni katika mazingira tu ya kubadilika pia kutoka kule nilipokuwa, kwa sababu tushalalamika sana, tukalia na mavitu sana. Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu tofauti pia.
Okay, na nimeona pia sound ambayo imekuja sasa hivi, umenielewa vizuri.
Yeah.
Actually ngoma imetoka na video yake.
Yeah.
Mazima yani, au sio? So tunaona kwa namna gani ambavyo industry Kuna changes ambazo tunaziona hasa kwa mwenetu.
Kuna changes.
Big shout out pia kwa hiyo, kwa sababu ni kitu fulani hivi ambacho hatukitegemei sana.
Shukrani.
Hiyo tunategemeaga tu hivyo watu wanatoa audio trend na nini zeni wanakuja kulipua video. Mazingira ya video ni mazingira fulani hivi. Unakumbuka wakati tuna preview?
Yeah, ni mazingira ya nyumbani. Ya, kwenye ziwa Victoria. Sasa nakumbuka nikamwambia Sniper, nikamwambia why Love Face ameamua kuchagua mazingira ya kwenye ziwa, kwamba sasa ndo unyumbani unyumbani au ni nini? Hii ni idea ya nani? Ya wewe mwenyewe au ya nani? Na why ziwani?
Idea mara kwanza ilikuwa ya mimi kama mimi, lakini nilishare na director wangu pia. Ili kufanya kitu tu, kupata kitu kikubwa na pia tufanye nyumbani. Unajua nyimbo zangu nyingi sana mimi sifanyi hapa.
Okay.
Nyimbo zangu nyingi sana nafanya nje hapa. Umeona? Na hii nadhani ni kazi yangu ya pili nafanya nyumbani.
Yeah.
Tukiachana na haijawahi kutokea. Hii ni kazi yangu ya pili nafanya nyumbani, pia nilitaka mazingira ya nyumbani pia tuyapate. Sijui unaelewa. Yeah.
Ni hicho tu kigezo kimoja kwamba ngoma zako nyingi hujafanya home, ukaona hiyo ifanye home, ama ulitaka pia Kupata uhalisia.
kupata uhalisia pia. Yeah.
Ni uhalisia upi ambao wewe umetaka kutuonesha kutokana na kile kitu ambacho umekizungumza, kwa sababu tumeona uko unavua nini ziwani na vitu kama hivyo. Anakuja mtoto mzuri alafu tena anakumbatiwa na Namso, au ndo ni mazingira tu ya video?
Unajua ukiangalia kitu kama kile pale, ni tulikuwa tunaongelea mazingira pia ya maisha ya chini. Unajua mahusiano ya kweli huwaga yanatoka chini.
Okay.
Sijui unaelewa?
Acha mzee.
Lakini tukija tukaangalia huku kwenye mazingira ambao tunakutana kwenye mamedia, labda mtu kakuona kwenye mamedia, sijui mnakutana hivyo juu juu.
Oh my God.
Mara nyingi sana huwa tunadanganyana.
Okay.
Yaani tuache tu vitu vingi, sijui kuwa nini nini, ila mahusiano ya watu ambao tayari wana kitu huwa yana utata sana.
Oh.
Ila mahusiano ya watu ambao bado wanajitafuta huwa ni really.
Ya usio.
Yaani mtu akikubali anakubali kweli.
Ya usio. Mahusiano ambayo yanajengwa kuanzia chini ni mahusiano fulani hivyo, of course yana kwa mujibu wa ndugu yetu, au sio bwana, kwa kile ambacho alikiimba ni kio cha jamii, amekiimba, ni kio cha jamii, na anazungumza kwamba mahusiano ambayo yani ya chini yale. So umemkuta Sniper yuko kwenye mic ukamDM alafu hivyo yani. So amezungumza. Unaionaje kwa upande wako? Tuachie comment pia, au sio bana? Safi, au sio? Mahusiano yanayodumu yanaanzia wapi?
Yanaanzia chini. Sasa ya kwako wewe ambao wewe sijui kuna maushapu, mimi siamini kama mahusiano yake huwa yanaanzia chini. Sema nitamuuliza baadaye.
Kwa nini uamini?
Wewe unaujua ule mtambo?
Au sio? Okay, by the way, mara ya kwanza Namso umekuja umemtambulisha na track yake, lakini sasa hivi umemwamini, au sio? Umempa pale.
Yep.
Hii ni ngoma pamoja kwa sababu nimeona Love Face X mshikaji wetu pale Namso amekaa pale. Yaani kwa namna gani, sio featuring, au sio?
Yeah. Yep.
Ni ngoma ambayo ameifanya wote kwa pamoja.
Yep.
Imekuwa ni rahisi sana kumwamini mshikaji kwa siku chache hizi ambazo umemtambulisha. Kwa nini?
Ni familia yangu nadhani nilisema tangu mwanzo, alafu mimi napenda kitu kizuri.
Yeah.
Sio, unaelewa, mimi napenda kitu kizuri. Na wakati tunaandaa ngoma niliona kabisa akikaa mule ndani atatengeneza ladha fulani hivi ya tofauti kwa upande wangu.
Okay.
Unajua sometimes kufanya kitu tusiangalie majina, angalia uwezo wa mtu pia.
Sawa sawa.
Ya, niliangalia kwa nafasi ya Namso kwenye ile track, niliona kabisa alifit. Alafu niliona ni mtu anaweza kunipa competition kidogo.
Au si? Yaani umetafuta tafuta ukaona mshikaji kidogo anaweza kanipa.
Sometimes unajua ukikaa ukiangalia kuna time unataka upate sound fulani afu Mwanza unaikosa. Na hii kitu waga nalalamika nayo sana.
Okay.
Yaani kuna vitu fulani Mwanza bado tunavikosa, sijui ni wapi, yani ila kuna vitu tunajichanganya si wenyewe.
Au sio? Director ni nani yule?
Guda.
Ah.
Yeah.
Ah, bwana, big shout out pia kwake. Nimeona pia mzee una push ile nini.
Anafanya maajabu yake. Lakini pia mimi nilikuwa nataka tuzungumzie ile jambo, swala la wasanii, baadhi ya wasanii ambao tunaona wanatoka chini wanakuja juu.
Yep.
Mfano kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki pia huwezi kuacha kumtaja Chino Wanaman.
Yep.
Sasa pengine watu kama wale wanatengeneza influence kiasi gani kwenu nyie ambao still bado tunaitafuta njia ya kufikia mafanikio? Pengine hiyo ni hasira kiasi gani ama mna be proved kiasi gani kufikia malengo ya kwenu nyie?
Mimi naamini sana wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Sijui unaelewa?
Yeah.
Afu kila mmoja ana nafasi yake. Mimi na fly sometime kwa sababu kuona mtu katoka chini alafu kainuka, mimi nadhani ni kitu ambacho tunaipambania sana. Mimi nalia sana na hilo swala.
Yeah, sure.
Sijui unaelewa? Siangaliagi sana upande wangu kwa sababu mimi naamini wakati sahihi ukifika takuwa pale napostahili kuwa.
Okay.
Sijui unaelewa? Ndio maana hata sometimes sikomagi sana kusema nianze kupush makorabo makubwa ambayo nimefanya labda sijui na nini. Hapana, ila tuangalie tu wakati sahihi ukifika, kila mmoja atafika kwenye nafasi yake anayostahili.
Yeah.
Lakini nyie kupitia watu kama wale huwa mnapata nini? Mna be proved na nini? Mna influenced na nini kutoka kwa watu kama wale?
Mimi nadhani ni sound mpya tu.
How?
Kwa sababu ukimsikiza Chino unapata sound tofauti pia, sio sound iliyokuwepo. Ila kuna watu ambao mimi huwa sijui ni kwa nini, nadhani hichi pia kinasababisha watu wengi kutokwenda mbele. Kutumia sound za zamani kwenye generation yetu.
Okay. Sasa kama tukizungumzia sound, Chino ni mtu ambaye amebase sana kwenye mapiano. Pengine kwa upande wako wewe, Love Face, una mpango wowote wa kuja na mapiano ama tayari umeshaifanya ama tutegemee pia kuisikia?
Mimi na karibu kila style ya ngoma mimi nimefanya.
Oh my God.
Yaani karibu kila style, nadhani sio muda nitaachia rumba. Na rumba na mapiano, sio na singeli na hizi zuku, sio yani karibu kila style nishafanya. Nadhani Sniper kuna siku nilikuwa tunakaa tunakagua sound afu alikuwa anaenjoy.
Tuna vikao vyetu vya siri.
Karibu kila style nimefanya, nadhani ni swala la muda. Watu wategemee chochote.
Yeah, man.
Okay.
Yes, ya bwana, tuko na Love Face. Tunapiga naye story mbili tatu, sio ngoma mpya ametoka au sio, na video pia, track inaitwa Alone, amemshirikisha pia Namso mule ndani, au vipi bwana? Na moja kati ya story ambayo imeenda, kuna mjadala ambao unaendelea kwa sasa hivi Twitter bwana, au sio? Kuhusiana na show ya wananchi. Moja kati ya watu ambao walifanya performance ni Fid Q, umenielewa?
Yep.
Sasa Nikki Mbishi yeye ameandika, naona pia ni swala ambalo ni la kinchi kwa sisi kama wananchi, sio wananchi kwamba Yanga. Wananchi ambao tunaipenda Bongo Flava.
Okay.
So yeye amezungumza kwamba sababu amesema kwa hiyo Fid Q ile fresh unaona ndiyo kali kwenye show kama ya wananchi. Sijui kwa nini unaacha madude kama Mwanza Mwanza Agosti 13, hapo ndio huwa Chidi Benz anakalishaga, haina kuremba. Hiyo ilikuwa ni post namba 1. Akaja akaposti pia amapiano zina maneno machache sana. Jana niliona Jinako anapiga zile ngoma za mapiano kwa mdomo, maana maneno yaliisha kuimba. Post namba 2. Post namba 3 akaweka kwamba kwa hiyo singeli imepotezwa na mapiano. Hiyo ni kwa mujibu wa nani?
Wa kwake yeye sasa alivyozungumza.
Wa kwake ni Fid Q alijibu, au sio bwana?
Niki.
Akamwambia zote ni zangu. Kwa hiyo naweza nikaamua nifumue dude gani ni niende nalo.
Ende nayo.
Issue kubwa ni mshikaji kama anajaribu kupingana na mapiano.
Yes.
Na ndio maana nasema kwamba ni kweli mapiano imeua singeli.
Yeye anaamini kuisimamisha bongo kupitia singeli.
Singeli. Na hicho ni kitu ambacho Sniper kinawaumiza wasanii wengi. Kwa nini? Kwa sababu amapiano ilikuwa inafanywa na baadhi ya wasanii.
Okay.
Lakini sasa hata wale wasanii ambao hawakutegemewa kufanya amapiano wanafanya. Mfano Sumu, Alikiba na Marioo, ile mke wa mtu Sumu, si ndio?
Okay.
Sasa ile pia watu hawakutegemea pia kumuona Alikiba kwenye nini?
Kwenye amapiano. Okay, sawa.
Amapiano.
Hicho ni kitu ambacho kimeandikwa na Nick. Wewe pia ni msanii ambao unafanya Bongo Flava.
Yep.
Umeelewa vizuri. Yes. Tuizungumze hii, tuipe ya time kidogo kwa sababu imekuwa talk of the town sasa hivi. Watu wanaizungumza kwamba amapiano ndo kitu ambacho sasa hivi kinafanyaje, kinaenda. Unadhani singeli inaweza kuwa original sound ya kuisimamisha Bongo Flava pale na ikacompete na amapiano lakini pia na ma-afrobeat yao, tukaenda duniani kupitia muziki wetu wa singeli?
Mimi nadhani zaidi hata ya singeli. Sijui unaelewa? Mimi naamini kwenye muziki mzuri, sio style ya muziki.
Muziki. Okay. Kwa hiyo muziki wote nini fresh?
Sijui unaelewa? Muziki wote yani, ngoja nikwambie, ukifanya sound nzuri, kuna muziki ambao ni muziki ya trend na kuna muziki inayoishi.
Okay.
Amapiano ni muziki wa trend.
Yeah.
Sijui unaelewa? Singeli sawa, wanasema ni sound ya kwetu, ni sawa ni ya kwetu, lakini kinachosababisha singeli inaonekana kama imeshuka kwa sababu ya mapiano ni kwamba pia kazi za singeli zimekuwa chache sana.
Okay.
Nitajie kazi tu zilizotoka mwaka huu za singeli ni chache kuliko mapiano. Nadhani watu wengi wamekimbilia kwenye mapiano kwa sababu ni mziki fulani wa trend umekuja tu ghafla ukalipuka, wengi wakakimbilia huko.
Yeah, sure. Okay.
Ila ni mziki ambao mimi naamini muda wote unaweza ukazimika tukaendelea na sound zetu kama kawaida. Ndio maana ukija kuangalia hata wasanii wengi ambao wanasogea ni wasanii ambao bado wanatoka kwenye miziki ile ile ya Zuku, sijui Baibuda nini.
Au vipi?
Hizi piano sijui nimekuwa ni wachache sana. Tukimtoa Chino sidhani kama kuna msanii kaibuka hapa na track kama za mapiano. Sijui unaelewa?
Okay.
Ni tofauti na miziki mingine.
Okay, haina noma. Kwa sababu hiyo ni mada ndefu tutaitafutia siku. Bwana, tunaitambulisha track au sio kwa mara ya kwanza kupitia VOT Media, ngoma inaitwa Alone au sio? Na mwanetu Love Face.
Alone, alone, alone.
Yeah, tupate kidogo ule utamu wa Alone.
Yes.
Au sio? Yes, ngoja tuisikilize Alone alafu tujue kweli yaliomo yamo au vipi mzee wangu? Oe. Kwa mapenzi daladala, tiketi zote zina jina lako.
Tiketi zote zina jina langu.
Okay, haina noma. So track tunaipata wapi sasa hivi official?
Official inapatikana kwenye digital platform zote, ila video iko YouTube pale.
Yeah.
Mtu anaweza akaenda akadondoka aka subscribe aka comment pia.
Au vipi?
Nadhani comment zao ni muhimu sana ili kupata sound tofauti, huenda kuna kitu akawa wanakihitaji tukifanya kikubwa zaidi hata ya Aaron.
Comment mbovu waga zinakukata kiasi gani?
Mimi wanapokea comment zote kwa sababu naamini pia mimi napenda sana watu ambao wanatuma comment kama hizo kwa sababu zinanijenga.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine huwa zinanijenga pakubwa ili nijue ni wapi nimemiss, wapi panahitaji marekebisho. Lakini comment za ndio, unajua pia huwa zinatudumaza.
Kweli? Ah. Au sio?
Zikiwa ndio nyingi sana unaona hapa safi.
Au vipi? Eh? Okay, haina noma. Anything to add?
Mimi niko alone.
Au sio? Uko alone. Ni mwendo wa kubanjuka, ni mwendo wa kuenjoy nao.
Ndio.
Okay, haina noma mzee wangu. Labda cha mwisho cha kuzungumza na fans ambao hivyo yani wanakutazama sasa hivi.
Mimi niwaambie tu nawapenda sana na wategemee vitu vikubwa zaidi kutoka kwangu.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Yes, bwana, asante pia kwa time ya kwako, asante pia kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, asante pia kwa watu ambao wametupa nguvu siku ya leo. Nikutokea pale kwa Mama Sabrina Fashion, unajua eh. Kasili lako, geto lako pia linapendeza kupitia Mama Sabrina Fashion. Sasa ngoja nikupe mchongo kupitia mta fulani pale wa Kaluta, unafahamu?
Oh my God.
Ukija pale hii barabara ambayo inaelekea Lumumba, sio unaelewa vizuri.
Ndio.
Kama unaenda Posta unaacha, unaingia hapa kwenye ile roundabout. Kama unaelekea Lumumba Street by the way, upande wa kulia kuna bango kubwa pale la Mama Sabrina Fashion, wanauza vitu vya ndani.
Aha. Ndio. Okay.
Nazungumzia maduveti, sijui yale ya kujifunika, unajua tuko kwenye msimu wa baridi eh.
Ndio.
Yeah, acha kunilalamikia sasa hivi baridi baridi. Umesikia, kachukue maduveti na nini, umenielewa?
Sawa.
Kuna macrocs, mashuka fulani hivi ya kisasa, mamito fulani hivi ya kutupiana usiku, ya kupigana hivi ya. Au sio? Yes, fika pale watu 10 wa kwanza kila siku bwana, unaambiwa ni bei ya ofa, au sio bwana? Yes, mimi naitwa Allen Sniper va Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia Threads niko kule. Tunazidi tu kushusha uzi fulani hivi tofauti tofauti. Niko na beautiful girl.
Tifa TK.
Mbona kinyonge na yeye?
Jamani.
Au sio?
Niko alone, nishakwambia. Yaani mimi niko alone, nina furaha muda wote.
Au vipi?
Yes.
Bwana, hakikisha pia umesubscribe YouTube channel ya Love Face kwa sababu kuna mziki mzuri ambao unatua pale. Yeye anaamini kupitia muziki mzuri na anapatikana kwenye platform zote kama Love Face, au sio? Mcheki huko uenjoy mziki mzuri. See you next time. Bwana.
Okay, and behind the camera it's Comic Cliff.
Yeah, Cliff Mashot anasababisha sisi tuonekane kama hivi ambavyo unatuona, au sio bana?
Yes.
Yeah man, mcheki pia kupitia vyanzo vyake, anatumia Comic Cliff, au sio?
Ni namna.
Bwana, big shout out kwako brother. See you next time. It is what it is man. We out.